Tulijifunza watawala kwa vipengele mbalimbali. Unajua nimegundua kitu kimoja. Kuna watu ambao saa nyingine somo hili linakuwa linawahusu sana, lakini shetani akijua hivyo anawapa uzito wasijue chochote. Sasa toka tumeanza nadhani mmeelewa wengi sasa, na mmejua kwamba watawala wako kwenye maisha ya watu. Na unaweza ukawa umeokoka lakini bado uko chini ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wameokoka lakini bado wako chini ya marafiki zao, wamewatawala. Sasa kutawaliwa ni mtu ambaye anajitengenezea. Tuliona utawala wa aina mbili, sio? Wa Mungu kutengenezea na utawala wa kujitengenezea. Huyo unaweza kumwacha tu kwa sababu hapigi kelele sana. Sasa kuna utawala ambao watu wamejitengenezea, lakini kuna utawala ambao Mungu ametengeneza. Sasa tulipita vipengele vingi sana, vingi, na mmeona mkifunguliwa, si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaweza ukaona Mungu anapoleta somo hajawahi kuleta kwa hasara. Licha ya kwamba uko na maombi, uko na hali yoyote ulionayo, lakini kuna watawala ambao wamesimamia maisha yako. Tusome kitabu cha Isaya. Bwana Yesu, ninaomba wewe iwe sasa katika jina la Yesu, tawala mahali hapa. Utufungue watoto wako, tupe neema ya kuwa huru na kujua na kuelewa katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako, uwepo wako na nguvu zako mahali hapa tunahitaji. Utuhudumie sasa na mapenzi yako, maana unastahili sifa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kuna mtu naona Roho Mtakatifu ananisemesha hapa, anasema unazuiliwa katika ulimwengu wa roho. Isaya 42 mstari wa 22. Ulipokuwa unaomba, Roho Mtakatifu anasema ulikuwa unaomba, ulitamani sana maombi yako rohoni yakae, yani yasikike rohoni, sio mwilini. Kwa namna nyingine Mungu akusikilize, lakini kulikuwa na vizuizi. Kwa hiyo ukajikuta unaumia na hiyo hali. Ukajikuta unaumia na hiyo hali ambayo inakuja inapingana na hali yako ya kiroho. Nyosha mkono juu. Amen. Basi mko wawili. Na mwingine anayesema amehisi hiyo hali anyoshe mkono. Ambaye hakuwa hivyo ndio ananyosha mkono, ambaye mimi sijapewa habari zake na ambaye nimepewa habari zake anyoshe. Bwana Yesu asifiwe. Usijishuku, moyoni tu utakuwa na uhakika. Sasa inawezekana na wewe kwako ilikuwa hivyo, na hata mlionyoosha inawezekana ni sahihi kabisa, lakini sio nyie. Nitawaonyesha baadaye, na nitawaonyesha kwa vithibitisho, sitawaonyesha kwa maneno, nitawaonyesha kwa vitendo. Tunaelewana? Saa nyingine unaweza ukakuta kuna hali umeizoea alafu hata huwezi kuelewa kwamba uko vibaya. Isaya 42 mstari wa 22. Aliyepata asome Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Sema Bwana Yesu, wewe unayesoma sema Bwana Yesu, ninaomba Roho wako anisaidie kusoma. Sasa ule wako siku nyingine usome kiovyo ovyo, tutapambana. Rudia kusoma.
Sema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Sasa tuanze pale, naweza nikapita hapo tu kwa sababu nimekuambia tunazungumzia watawala. Kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, mtawala anayekutawala na jinsi Mungu akuonavyo. Tunaelewana vizuri? Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa hiyo sasa unaweza ukakuta umetekwa na umeibiwa lakini usijue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikiwa nasema hivi, wote ambao tumeanza ili somo tulipokuwa tunaanza mnanielewa, sio? Itamsumbua tu ambaye hakwepo. Lakini yuko mtawala kwenye maisha yako ambaye amekusimamia maisha yako, amesimamia watoto wako, amesimamia vitu vyako, uchumi, kila hali ulionayo ameisimamia. Tunaelewana vizuri? Hayuko katika ulimwengu wa nyama, lakini ulimwengu wa roho amekusimamia. Na hii ilimfanya mchungaji aelewe kwa upana zaidi, na nahisi watu wengine wote wanaweza kawa hawakuelewa. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna ndoto ambazo mchungaji alikuwa anaziota, na akaja kujua kwamba kumbe huyu mtu ninamuotaga hivi mara nyingi, kumbe ni mtawala. Na anakuja kufahamu kwamba huyu mtawala alisimama naye tangia akiwa shuleni. Kwa hiyo tangia akiwa mdogo na mpaka sasa anaendelea kumsimamia. Lakini mliona siku ile pia tunapoomba hapa namna walivyokuwa wanasema. Sasa nataka nikupe shule moja. Ni mtumishi wa Mungu mzuri, si ndio hivyo jamani? Lakini ona mikono yake inatumiwa. Hilo sio swali la kuniuliza mimi. Ukamuulize Mungu kwa nini ni mtumishi na mikono yake inatumiwa na watu wengine. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajipa max. Nilisema Mungu hawezi kukupa somo na ukawa halina kitu cha kusaidia watu. Anasema neno lake haliwezi kumrudia bure. Na mimi niliwasisitiza sana. Nikasema msikubaliane na shetani akitaka kuwavuruga kutoka kwenye hili somo. Lina vitu vikubwa sana. Na unaona sasa linachimba mizizi, yani kila mahali ambapo palikuwa na shida, unaona Mungu anaenda kupita hapo. Na hakuna mtu atakayemsaza ili mradi yuko tayari. Atafunguliwa kutoka utoto. Kama kuna vitu vya utotoni vinamwasili leo, utafunguliwa kutoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema watu hawa ni watu ambao wameibiwa, lakini pia wametekwa. Nikasema ukitaka kujua kwamba uko chini ya mtawala, usije ukasahau hata siku moja. Yaani haijalishi umeokoka, unanena kwa lugha, unaomba, unafunga. Kipimo ambacho Mungu alinipa cha kuambia watu ambao wanatakiwa wajue kama wanawatawala kihalisia, usipime kiroho, pima kihalisia. Je, maisha uliokuwa unayataka ndo hayo unayoyaishi? Yale maono ya maisha yako ndo unayoyaishi sasa? Ukigundua kwamba sio, utakuja kufahamu kwamba kuna mtawala kwenye maisha yako ambaye yeye ndo anaongoza maisha yako. Na tuliona kwamba habari ya mtawala, tulisema mtu yote anayetawaliwa hawezi kukaa kama anavyotaka au hawezi kuishi anavyotaka. Ataishi sawasawa na mtawala anavyotaka aishi, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uongo jamani? Ukitawaliwa utaishi sawa na anayekutawala. Tukaona hata kwenye habari ya Adamu na Eva, Mungu anasema tamaa yako, anamwambia Eva, itakuwa kwa mume wako, naye atafanyeje? Atakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke mtawala wake wa kwanza kabisa ni mume wake au ni mwanaume. So ndio maana anaweza kukucontrol.
Si ndio hivyo? Na anacontrol, unaishi kama yeye anavyotaka. Akisema hiki sitaki, unaacha kwa sababu unatawaliwa. Huwezi kuamua chochote. Na ndio maana nikasema hakuna ndoa inayoweza kusimama kama mtu mmoja atakataa kutawaliwa au mwingine atakataa kumtawala mwenzake. Yaani tukigoma kwenye nchi hii kutawaliwa, lazima yatokee machafuko, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima awepo mtu mmoja atakayekubali kutawala mwenzake, na akimtawala mwenzake ndipo na yule akikubali kutawaliwa mambo yataenda. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa watu hawa ni watu walioibiwa, lakini hawajaibiwa tu, wamechukuliwa mateka. Kwa hiyo unaweza ukakuta uko mateka, lakini wewe usijue. Kipimo, wewe pima maisha yako unayoishi sasa na yale ambayo ulikuwa unataka kuyaishi wewe. Halo, hiyo itakupa picha maalum ya kwamba uko kwenye utawala au hauko kwenye utawala. Na mtawala hawezi kuruhusu uishi ndoto zako. Yaani hicho kitu hawezi. Hawa watawala na wafundisha mimi, watawala wa giza, ambao kwa wakati mwingine ni marafiki zako ambao walikuwa ni wachawi, wakaamua kutawala maisha yako. Lakini pia tuliona, na pita mbali sana kwa ajili ya kureview ili upate ufahamu mzuri, tukaona kwamba wako watawala wengine wametoka kwenye familia humo humo, yaani wameamua kujitengeneza kuwa watawala. Tukaona kabisa kwenye familia, unaona kabisa kuna watu wengine ndani ya familia yenu hiyo hiyo mmezaliwa watu watano, sita, lakini katikati yenu unaona kabisa kuna watu wengine hawapendi kutawaliwa, si ndio hivyo? Lakini katika familia hiyo hiyo kuna wengine wanataka kutawala wenzao. Yeye anataka tu utawala. Tuliona pia katika hali hiyo na tukaangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa unaweza ukawa uko mateka lakini usijue, na Mungu alitupa hili somo ili tutoke kuwa mateka. Na tukaona vitu vikifurumuka hapa, hakuna aliyesalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikaonekana wote hapa tulikuwa na nini? Na watawala, tulikuwa mateka. Tuko na Mungu kweli, lakini tuko mateka. Na umeona vitu vya watu vikirejeshwa hapa. Huwezi kujua mtu alikuwa anatumia mgongo wako, wengine mikono, wengine nyota zenu. Yaani walikuwa wanafanyia biashara. Na mambo ya ulimwengu wa roho ni mapana sana. Na mtu atakaye, Mungu anasema atakayesikiliza anachomwambia, atakayetii yale Mungu anayomwelekeza, anasema atampa mana iliyofichika. Unajua mana iliyofichika ni mambo ya Mungu ambayo wengine hawayajui, wewe utayajua. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilisema niombeni, na hayo ndio yanayoniponza. Sasa ona tulivyoharibu vitu vya watu siku ngapi hizo? Yaani unakuta tu roho inaniuma na wengine ambapo wanakuwa wanakosa. Lakini najua ni shetani aliamua kuwabana. Haleluya. Lakini sio mbaya. Mnaweza mkapokea upako wa mwisho na kuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Tunaelewana eh? Kwa hiyo wako watawala kwenye maisha yetu ambao wametuibia vitu vyetu, wameiba, wako navyo. Na ukiendelea kusoma, endelea kusoma msomaji ulipoishia. Nasema wote wamenaswa, tunaendelea, wote wamenaswa. Halo, anzia walipoandika wote wamenaswa. Anza mwanzo. Hiyo. Na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo. Sasa unaona kuna nafsi za watu zimeshikwa kwenye mashimo. Ukishawekwa kwenye shimo huwezi piga hatua, unakuwepo tu, unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa upigaji wa hatua huko aina nyingi, kupiga hatua kiroho, kupiga hatua kimwili, kimafanikio, sijui kinini. Unapiga hatua kwenye eneo lipi? Wapi unapiga hatua, wapi haupigi hatua? Kuna watawala wako hapo na wako kihalali tu. Tunaelewana vizuri? Sio kwamba hawako kihalali, wako kihalali kwa sababu wao ndo waliokuwa na kumiliki choka ulikotokea. Wewe leo ndo umeamua kwenda kwa Mungu au kudai vitu vyako.
na wao wakavitumia. Tunaelewana? Endelea kusoma. Wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hamna asemaye rudisha. Kwa hiyo sasa mtu mmoja mwenye nguvu ndio anayetakiwa aende kwenye maisha yako, aende kwenye vitu vyako, aende kila mahali panapokuhusu, akaseme rudisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Aende mahali ambapo umebanwa kwenye shimo, akakuokoe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bila mtu anasema hapana asemaye rudisha, kwa sababu sasa tayari umekuwa mateka. Mtu akishakuwa mateka hawezi kujitetea, kujipigania hawezi. Kweli uongo? Mnanisikia? Lakini mko rohoni? Naongea na watu ambao wako rohoni. Yaani umeshakuwa mateka tayari. Anatakiwa mtu mwenye nguvu zaidi ya hao waliokuchukua mateka aingilie kati kuambia hao waliokuchukua mateka wakurudishe. Tunaelewana vizuri? Lakini pia inatakiwa mtu apatikane ambaye atakwenda kwenye hilo shimo ambalo limefunga nafsi yako akakuokoe. Anasema wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Tunaelewana vizuri? Lakini wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa kuna kitu hapo unatakiwa uelewe. Na ndio maana Mungu alipotuonyesha, aliponipa somo hili na akaniambia umewafundisha sana, wasaidie kwenye maeneo haya. Na niliwaambia ili wiki lote halitakuwa wiki la mafundisho, litakuwa ni wiki la kurejesha kila kilicho cha kwako kwa namna yoyote walioshikilia. Tunaelewana vizuri? Mahali popote, na tunaondoa watawala wabaya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ndipo Bwana alitupa maneno yafuatayo. Kitabu cha Yeremia sura 30 mstari wa 16. Ukisoma hiyo hiyo uliotoka kusoma itaambatana vizuri na hiyo Yeremia 30 mstari wa 16. Kuna wasomaji wa Biblia haraka haraka watuokoe muda. Ndiyo neno ambalo Bwana alitupa, anasema basi watu wote wakulao wataliwa, ndiyo, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Sasa unaona anasema na hao waliokuteka nyara watatekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka pale nyuma anasema watu hawa ni watu ambao wamechukuliwa mateka, lakini hakuna anayesema rudisha. Na hapa anasema sasa wale waliokuteka nyara watatekwa. Kwa hiyo kibao kinageuka. Tuliposoma kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 16, tuliona kwamba adui amebadilika, niseme mtumwa amegeuka kuwa mtawala. Tunaelewana vizuri? Na wale watu wakawa wanalia kwa sababu gani? Kwa sababu yule aliyekuwa ametekwa sasa anawateka. Hicho kilikuwa ni kilio cha wana wa Israeli. Kwa sababu ya uzembe, wale waliotakiwa wawatawale wakajikuta wanatawaliwa. Kwa hiyo adui yule ambaye alikushikilia sasa anashangaa anashikiliwa na wewe. Kwa mujibu wa neno la Mungu, kama Mungu alivyotuambia, anasema wale ambao walikuchukua mateka nao sasa ni zamu yao, wanachukuliwa mateka. Walikuteka nyara, saizi ni wakati wao na wao watekwe. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma, endelea. Umeona, ukisoma tena pale anasema kwenye ile Yeremia anasema wamekuwa mawindo wala hapana okoaye.
Na hiyo ilikuwa ni Isaya 42:22. Lakini Yeremia 30 anasema na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maanake hivi vitu vinageuka sasa. Hivi vitu vinageuka kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mwenye nguvu, mtawala mkubwa ameingia kwenye maisha ya mtu mmoja, ameenda kubadilisha mambo. Waliokuwa wamemtawala sasa wanatawaliwa wao. Waliokuwa wamemchukua mateka sasa wao ndio wanachukuliwa mateka. Tunaelewana vizuri? Lakini ni nini? Kuna mtu ameona na ameamua kusaidia. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko na Mungu kweli, lakini uko mateka kihalali. Na ndio maana tuliona madhabahu za ukoo wetu zilikuwa zinatubana hata kama umeokoka kihalali, kwa sababu ziko sadaka zimetolewa na zimefunga maisha. Sasa unaona, tulipokuwa tunaombea mtu mmoja hapa, wanasema tumefunga uchumi wake, lakini hatukufanikiwa sana. Tunapouliza kwa nini, anasema kwamba ni kwa sababu alikuwa anafanya nini? Anatoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wamefanikiwa kuwafunga kwa sababu hawakutoa nini? Zaka. Sasa angalia, ni wakati wa zamani hiyo nguvu inaongea, sio leo. Inaongea wakati wa zamani, kwa sababu alipata neema ya kwenda kanisani, akawa anatoa zaka. Ile zaka ilizuia wao kufanikiwa kukamata uchumi wake. Pepo linaongea, sio mimi, na linaongea mambo ya zamani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kabisa mtu anafanya maisha yake, lakini kumbe wanatumia mikono yake. So unapata pesa na huelewi zinaenda wapi. Saa ingine mtu mwingine anasema huyu alikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana na aliacha, kwa sababu wale wanaomchukua mateka waliamua kuchukua mikono yake. Ndivyo Biblia inavyosema, si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wakajinufaisha nafsi zao kwa mgongo wako. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kawaida wametoa uhalisia wako, wameuchukua wenyewe. Kwa hiyo vile ambavyo ulitakiwa uonekane wewe, anaonekana mtu mwingine. Wewe umekuwa ni mtu wa kutangatanga. Na ndio maana ukitaka kufuatilia sana, fuatilia watu wote ambao unawaona wana vichaa humo barabarani. Wanasema hawa wamewachukua labda misukule au wamewafanyeje. Wamechukua misukule manake wao wanataka wawe badala ya hao. Hata ukienda kwa mganga wa kienyeji, hachukui mtu yoyote tu kumfanya awe msukule. Lazima awe na kitu kizuri ambacho Mungu amembebesha. Kile kitu ndo kinachomfanya huyu anayemtoa kuwa msukule yeye awe kama huyo. Ndio maana shetani hana kitu cha kwake. Hana. Na nisikia anachosema? Hana. Angekuwa anacho asingewaambia watu wawe misukule alafu wengine wafanikiwe badala yao. Ndio maana ukuta wewe wanakufanya wa kuhangaika na wao wanafanikiwa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa empty wanaenda kutafuta kwa shetani. Alafu yule ambaye yuko bora ndio wanachagua yule anafaa. Tupe sadaka yule. Kama ni mtoto wako ana nyota, wanachagua. Unakuta uko nao wengi tu, lakini wanachagua mwenye nyota ambaye yuko vizuri. Wanajua kabisa utakuwa sawa tukikupa hiki kitu, kwa sababu utaishi maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu saa hizi ukiwaambia watu habari ya kwamba maisha unayoishi sio ya kwako, ukimfundisha mtu kitu chochote ukamwambia ukutakiwa kuwa hivyo, hawezi kukuelewa kwa sababu ameridhika kuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe wanakuweka uwe mtu wa kuhangaika. Ndio maana sio kwamba unajua, kwa mfano kama saa hii wanasema kuolewa ni bahati, eh? Kuolewa ni bahati. Lakini sio kwamba Mungu aliweka watu wasiolewe. Kuna watu ambao wao kwa sifa zao ziligoma kuolewa, wakaamua kuchukua mtu mwenye sifa ya kuolewa, yeye ndo aolewe, afu huyu aendelee kutangatanga. Wakakuvisha ukahaba uwe mtu wa kujiuza na usiolewe, kwa sababu hakuna heshima nje na kuolewa au kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hasa unaona tunaombea mtu mwingine anasema hii familia iliandikiwa haitakiwi kuolewa. Sasa unaona kitu hicho. Wameandikia familia yenu msiolewe, nyie mwe watu wa kutangatanga tu. Na hatima ya mtu ambaye amekaa bila kuolewa mwisho wake ni kujiuza kuwa kahaba. Ndio hicho kitakachofuata.
Kwa sababu anafika wakati anajikatia tamaa, atakubali kila anayekuja mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kumpa mtu mwingine maisha yako, akae kwenye nafasi yako kinyume na wewe. Alafu wewe unahangaika. Na tukiwaambia watu wapate maombi hawaelewi. Ameridhika tu alivyo. Na hata kama ukivunja mwiko ukaenda kuolewa tofauti na maneno yaliyoandikwa katika ulimwengu wa roho kwamba usiolewe, ndoa haina amani. Ukitaka kujua kwamba watawala wapo hata kwenye familia, unakuta saa nyingine mama yako anaisimamia ndoa yako. Naongea hivi ili upate uelewa mkubwa sana. Yeye ndo anaamua ndoa yako. Ukikuta umeolewa na mwanaume anasema ngoja nimuulize mama. Yaani unachoongea naye chochote, hasa ngoja nimuulize mama au ngoja nimuulize baba, jua anamtawala ambaye ni baba yake au mama yake. Kwa sababu mambo ya ndoa, Biblia inasema utawaacha wazazi wako. Utafanyeje jamani? Utawaacha, utaanza maisha mapya. Mimi nikuulize, kama sasa unasema nimuulize baba, nimuulize mama, hao wakifa utamuuliza nani? Na mtabaki wawili na mke wako. Utatafuta nani wa kumuuliza? Wapo kwa sababu ni watawala na wanakosea. Biblia inasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo akiingilia kati mzazi kupanga mambo ya ndoa yenu, huyo amewatawala, ameitawala hiyo ndoa, anataka iendeshe anavyotaka. Ndio maana unakuta mzazi anakuja kukuamulia mwanamke wa kumuoa, huyo simtaki mimi. Aliyeoa ni mimi na mama yangu eti anasema huyo uliyemuoa mimi simtaki. Umeshatawaliwa. Na ni mtawala mbaya, kwa sababu ulimwengu wa roho tayari huyo mama yako ni mchawi, hata kama hujaambiwa. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haiwezekani mama aje kukuamulia maisha yako na wewe umekuwa mtu mzima. Biblia inasema lazima umwache. Sijui wengine wa Biblia wanasoma wapi. Hao waache, hao wasubiri tu pension ya wewe kama utawapelekea, na wewe uamue, sio wakupelekesha. Kwa mujibu wa Biblia, walianza vibaya, wamemaliza vibaya, hiyo ni ya kwao, na wewe anza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi tu ni kuwaheshimu, ila sio kuwaheshimu kwa kuwatii. Kuheshimu na kutii ni vitu viwili tofauti. Na nisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hautawavunjia heshima yao. Utajua kwamba huyu ni mama na huyu ni baba. Tunaelewana vizuri? Lakini sio wakikwambia fanya hiki na unaona ni kibaya, utakubaliana nao. Wanakuwa wamekutawala. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiliza lakini. Kwa hiyo sasa unaona watu wamechukuliwa mateka na hakuna anayesema rudisha. Watu wamefungwa kwenye mashimo, hamna anayeokoa. Umekuwa mawindo, hamna anayekuokoa. Changamoto mbali mbali kwenye maisha yako, lakini zimesimamiwa na watu. Tuliona watu wengine wamesimamiwa. Mtu yuko yani anasema tumegawana, yani mtu mmoja wamegawana. Sasa mimi nigawieni huyu upande wa uchumi. Tunaelewana vizuri? Yani wamegawana mtu mmoja, ni mambo ya ajabu sana. Yani kikundi cha watu kinagawana mtu mmoja. Huyu anasema mimi nitasimama kwenye eneo la ndoa yake, huyu kwenye uzao wake. Yani wamegawana ulimwengu wa roho. Na nilishawahi kukuambia hakuna mlango utakaofunguliwa bila mfunguaji. Nisikilize ninachosema. Hauko mlango unaweza kufunguliwa bila nini? Mfunguaji. Ndio maana nilisema mchawi yote hata akitaka kuroga, cha kwanza atakutengenezea urafiki. Lakini lazima nyuma yake kuna ndugu yako anayewaruhusu wakufikie. Yupo. Hata kama humjui, yupo. Ambaye ndio channel ya kufungulia wachawi wote wanaokufikia. Hata ukisafiri uende Marekani, hama kabisa hapa, sema sitaki marafiki. Wale wachawi wa Marekani hawatakuingia bila mchawi wa Tanzania kuwafungulia mlango. Halo, nao wana nidhamu kwenye mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaongea na wewe hivi, nataka uelewe, upate ufahamu wa ndani kuhusu watawala Kwenye maisha yako ili kusaidia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upate ufahamu wa ndani kuhusu maisha yako. Natamani ningeongea sana sana, lakini muda sio rafiki na natamani nikuombee. Lakini jua kuwa kuna watawala. Sasa kama hivi wengine tutakuwa tumeelewana vizuri. Hata nikimaliza Jumapili mtakuwa mmepokea na mmeelewa, sio jamani? Lakini jua kwamba kuna maeneo wako watawala na una uwezo wa kuwaambia warudishe kwa msaada wa Mungu na kwa kuombewa. Mimi naanzia ulipoishia. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naanzia ulipoishia. Naanzia ulipoishia. Watawala waliokuwa naamua maisha yake, unaona kama mchungaji wanamwamulia hata ndoa ambayo anatakiwa akae, yani kwenye maisha ambayo wamemwamulia wenyewe namna ambavyo wanataka. Elimu wanamwamulia. Walisema walimferisha shule kwa sababu madhabahu ya nyumbani haitakiwi kusoma. Wanakufungia homa, yani unakuwa na malazi tu, hawataki afya yako. Yani mtu yuko mzima lakini kumbe wamemwekea hali ya kwamba asibadilike hapo walipoweka. Yani afya yako exchange. Mzee, kuna kitu nilikuwa ninakiona na sijajua ni kwa nini Mungu alikuwa ananiambia kuhusu mzee hapa. Kwa ajili yako kuna vitu kweli walifanya na Mungu akawa ananithibitishia kwamba walikufanyia. Lakini Mungu aishivyo waliviondoa na watarudisha. Sijajua kwa nini walikuwa wamefanya hivyo, lakini watarudisha. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa namuuliza Mungu inawezekaneje hivi, akanipa sababu kutokana na hicho nilichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naeleweka eh? Basi nataka nianze kuomba na watu. Sasa mtu ambaye nilikuwa namsema ni Mama Kori. Wewe ndio nilikuwa nasema wanakuzuia na unaona kwa sababu umeizoea hali yako, lakini mimi nimeona upinzani juu yako. Na hawatakaa kwenye maisha haya, yani kipindi hiki hawatakaa, hata wafanyeje, yani hata wahangaikeje. Yani nasema tu hivi wamekasirika, walijua sijawaona. Yani tu kwamba wakufuatilie huwa sipendi. Wafuatilie maisha yako sipendi, na unazo bonus kwa Mungu wako, na kuna vitu Mungu